Story, sijui kutongozania hapo sehemu za uwanja uwanja, kuna hivyo vitu sana. Basi mtu amekaa hapo anamsemesha huyo manzi yake, wakaona watu wanatokeza kama kule mbele, yaani watu wanatembea kama wanafatana, yaani kama wako kwa line, afu wanatembea taratibu taratibu, ni kitu inakuvutia uone kile ni nini. Kwa hiyo wakawa na concentrate, mbona wale watu kama wanatembea kwa mstari ni wanani? Nakumbuka tayari mentality yao wanajua kwamba huko kijijini sasa hivi kuna vitu vinaonekana sio.
Kijiji kimechafuka.
Ehe, kuna kauli kauli, wewe hujaona lakini mimi nimeona. Kwa hiyo mimi nakaa najua Aisha bi aliona, nikae makini, huenda ni kweli. Sasa unashangaa wanaona watu wanapita tu kama wako wamepanga line wanapita, na wao wamekaa kama hapa na watu wanapita kama pale, na ilikuwa tu ni giza giza, huwezi ukamjua huyu ni nani, huyu ni nani. Wakawaona na wale wakatoka zao mbio, kesho yake na wenyewe wakasema kuna watu wanapitaga wamejipanga mstari pale uwanjani. Hizo story watu wanasema ni kweli, ni vitu vipo, kuna vitu vinaonekana. Basi wengine wakupuuza wakapuuza, wakuona ni serious wakaona ni serious, lakini ikawa ndio hivyo, ni watu wanaonekana, ni watu wanaonekana. Kuna kwaga na jirani mwingine ni mama anakuaga mjane, anakuaga na watoto wake, bwana wake alifariki. Ni mtu anaendaga anatokaga sana nyumbani kwake asubuhi kwa ajili ya kwenda kuangalia mifugo, anafuga fuga, kwenda kukatakata majani, sijui kufanyaje. Hiyo siku ameamka ameenda zake, mume wake ni alifariki kitambo kidogo, tunaweza tukasimulia ni kitu kama cha miezi cha miaka 6 hivi. Yule mama ametoka humo ndani kwake, amechukua hizi mahindi za kuchemsha, ameshika zake huko, ameshika hiyo kitu ya kukatia majani, anaelekea huko shamba asubuhi, yani bado kuna umande umande kabisa. Anaenda zake, anaenda zake, anaenda zake. Sasa kwa nyuma anasikia mtu anamwambia, na unatoka sana asubuhi, huo unalala, majani yakikauka ndo anakatika vizuri, akiwa na unyevu unyevu anasumbua. Yeye akaendelea kumjibu tu, ah, mimi bwana, jua likitoka nitafanyaje, nitapata uvivu.
Anayemjibu hamuoni au?
Yaani huyo mama si anaenda tu anamwambia bwana, mtu tembea sasa, si unajua vijijini kuna miti miti, yani kuna mahindi, yani kama alikuwa anapita katikati ya mahindi, shamba la mahindi. Kwa hiyo kama mahindi anafukia fukia, yani anapita sehemu ambako sio njia rasmi. Yaani kama upite shortcut hapa hivyo. Sasa yeye si anapita katikati ya shamba la mtu. Kwa hiyo kwa haraka haraka akajua ile sauti inayomwambia kwamba usiwe unaamka sana mapema unaenda kukata majani hata nyasi hazijatoka umande umande, huo unalala. Akajua tu ni mwenye ule shamba. Akamwambia mimi napita hapa kwako bwana, naenda kukata majani, napita hapa kwako. Yule mtu akamwambia unaenda sana asubuhi. Sasa aliposikiliza kwa mara ya pili kwa utulivu, akagundua huyu mtu aliyeongea anaongea kama nani? Mume wake ambaye huyo baba alifariki kipindi cha nyuma. Ni mtu mimi simjui wala sijui kumuona, simfahamu. Basi yule mama yeye hakuzimia, akapiga kelele, akaita watu. Sasa watu wakajitokeza asubuhi sana kutaka kujua ni mtu amepatwa na nini. Si unajua yowe inakurupusha watu. Walivyoenda akaambia nimemuona mtu fulani alisimama hapo, anaonyesha sasa pale mahali huyo mtu alisimama, alikuwa pale, nimemuona kabisa. Watu wamejaa. Watu wakaanza kusema si unaona, watu wanasema kwamba watu wanaonaga watu, leo huyu kamuona mtu fulani asubuhi kabisa. Kwa hivyo vitu vinaongelewa kweli vipo. Basi mama watu wakambeba pale, wakampeleka nyumbani kwake. Alikuwa anaweza kutembea, lakini ndio huyo bado ana kilio. Watu wakamwambia ulimuonaje? Akamwambia nilikuwa napita akanisemesha. Sasa mimi nikajua ni huyu mtu ako na shamba ile, labda amenisemesha kwa sababu nimepita katikati ya shamba lake la mahindi, labda ndio maana amenisemesha. Lakini ikakuwa sio hivyo. Nilipokuja kusikiliza vizuri ni nani? Ni mume wangu. Basi mama akawa yuko shocked, watu wanaendelea kumuuliza ni ukweli? Akasema ni ukweli, hata hizo story mnasikia kwamba kuna watu wanaonekana ni ukweli. Sasa ndio mtoto ndo anawaambia sasa siku hizi wanatoka hawa tunakwambiaga naonaga kule ndani kwa bibi wanatoka, na mkitaka muone vizuri kaeni karibia na hiyo kiwanja, mtaona wanatoka msururu wanaondoka, kila mtu anajua mahali anaenda, na baadaye wanarudi, wanafunguliwaga kama mbuzi, wanaondoka, baadaye wanarudi. Basi watu wakawa sasa, hakuna mtu ana ujasiri wa kusema eti twende tukae hapo uwanjani tuone, hakuna. Yaani imebaki tu story. Watu wanakumbana sana na hao matukio, ni wale watu wanarudi nyumbani kwa kuchelewa, wale watu yani kuna njia ukipita zile zimefungana fungana uchochoro ndo unapatana nazo. Asili zilikuwa inatokea usiku usiku tu, ikariche point hata jioni. Jioni ile tu saa 11, saa 12 unaweza patana naye. Yaani ikawa tena si usiku tu, ikawa tu muda wote unapatana naye. Basi Ikaendelea ikaendelea, huyo shosho ndio kipindi alikuwa amechoka, yani amezeeka kupitiliza. Hawa watu wengine ambao wanakaaga na yeye kwenye hilo kundi lake, hata hawafanyi swadaka wakapeleka chakula wala nini. Kwa hiyo ile misukule ipo kama imeshindwa kukaa mle ndani inajitokea. Huyo bibi akaja akafariki, it was kama mwezi wa 12 hivi akafariki. Alivyofariki basi watu wakasema tu tuone kama matukio yataendelea kutokea. Yes, ndo anasemwa kila kitu, hata watu wengine wanaloga watu kupitia huyu bibi, wanasemea tu ni yeye. Yani watu wameshamzoea kwamba ni yeye ndo kila kitu kibaya kikimtokea mtu. Ngoja tuone ameshafariki. Yule bibi akafariki, watu wakamzika, story na yeye ikaisha.
Na alikufa tu kawaida.
Yaani ni mtu alizeeka mpaka akafia tu ndani. Yaani ni mtu amezeekea tu hapo ndani. Alikuwa hapendi kulalia godoro, analalia ile kamba ile nani kitanda ya kushonwa shonwa hivi na nyuzi vya kamba, alali godoro, anajilundika hapo kama kiroba hapo kwenye nani.
Vitanda vya kamba.
Alizeeka, yaani alikuwa amezeeka. Kwa akili yangu tu na ufahamu wangu nahisi hata anaweza kata na miaka 100 hivi. Yaani ni mtu alizeeka mpaka yani ukimshika hivi ni mlaini. Yaani ni mtu amezeeka. Basi alipofariki watu wakashusha pumzi, hai hata story na mambo ya ushirikina itafanya nini? Itaisha. Alivyofariki ndio misukule ikawa inaonekana ovyo ovyo. Sasa na kwa sababu yeye ndo alikuwa kama kiongozi wao wa washirikina, wengine wakaacha baada ya kuona kiongozi wao hayupo. Kwa hiyo kumbe kuna hao watu wengine waliokuwepo wanashiriki naye hayo mambo, kumbe na kuna wengine walishaanza kufuga na wao misukule ndani kwao. Sasa baada ya yule mkuu wao kufariki, misukule ikawa inajitokea. Ilifika point mchana, labda upo ndani kwenu hivi unagongewa mlango. Ukitoka ni mtu wenu kabisa wa klani yenu, mtu alifariki unamjua. Anakuja kabisa hivi live mchana na unamuona. Yaani misukule kaanza kwendaga kugonga kwenye familia zao.
Kumbe sasa msukule ni kwamba anakuwa anajielewa, yaani akili yake.
Yaani wamekuja wanaanza kujua ngoja niende nikagonge mlango fulani baada ya yule bibi kufariki. Yaani kama dawa zikawa zimeisha zile za kuwapumbaza. Yaani baada ya yule tu bibi huyo kufariki. Kwa hiyo watu wanakutana nayo. Ile nyingine ambayo imeshikwa kwenye manyumba za watu wengine, yenyewe imewekwa dawa lakini na yenyewe imeshindwa kukontroliwa, yaani inaonekana. Yaani kiasi kwamba ukimsema Majoni ni mchawi, twendeni kwa Majoni, utaiona haigeuki tena kama mbuzi au kuku. Ukienda unaiona live. Yaani ule uwezo wa kuficha taswira yake na kuweka taswira kama ya vitu vingine ikafa. Kiasi kwamba mtu akimshuku sijui mtu fulani twendeni, wakienda kwake wanakuta. Yaani hata kwa hiyo bibi walivyo, huyo bibi baada ya kufariki watu walivyoenda kushuku wakaangalia humo ndani kwake wakakuta hamna ng'ombe, wanakuta mabakuli mabakuli, wanakuta yani sehemu ambako kama yani kulikuwa panaishi watu. Kucha kucha za watu zimevunjika ziko huko kwenye ukuta, kama kuna nywele nywele yani humo ndani. Sasa ikaanza kusumbua watu. Misukule ikawa inasumbua watu. Watu wanasemaje eti misukule ni kama mazombi hayatembei, si kweli. Watu wanaiona, mingine inawakimbiza watu, mingine inawatisha watu, yani mambo yakawa hayaendi kama, yani watu wanakutana nao jamii watu mpaka inafika pahali jamii watu ikishafika jioni watu wanaogopa, yani hakuna hata mtu anasubiri sijui kwenda wapi, sijui kwenda wapi. Yani ni imezagaa. Mingine inakuja mchana, mingine inakuja usiku. Ikafika sehemu hata na upate emergency uende ugonge kwa jirani usiku hufunguliwi. Hakuna mtu anafungua mlango. Ikasambaa, yani misukule ikawa ipo nyingi, watu wanaiona sasa ni si tena kitu cha kusema eti ni wao tu wameona, ikawa ni janga la jamii, watu wanaona hiyo misukule. Basi watu wazee wakafanya fanya matambiko, wakaenda wakaita watu wengine huko, wataalamu wakasema wanafungia sijui misukule, sijui wanapaka unga gani, hiyo misukule itaingia sijui wapi. Wanaenda wanafanya kafara, wanachanganya changanya na dawa zingine, wanatengeneza njia. Wanatengeneza njia mpaka sehemu labda kwenye mto hivi, ama sehemu kwenye bonde ama kwenye mawe hivi, wanasema wanaifungia pale. Zile nafsi wanazifungia pale ili watu wasiendelee kuonekana. Wakafanya fanya, wakafanya fanya, ikawa inatoweka toweka, lakini on other side kuna watu wengine bado wanafanya nini? Wanaiona. Sasa kwa upande ule mtoto ambaye halitowekaga, yeye hakufa na hawakuwahi kumzika. Yaani yeye ni kwenye yale maji watu wanacheza cheza tu ndo akapotea. Yaani yeye hakufa wala hawakuwahi kumzika, wanajua tu ni mtu alifanya nini? Alipotea. Yule mtoto alirudi na kwao anatembea.
Mpaka na ile t-shirt alipotea nayo, yani mpaka imebaki kipisi na imeshapita kama sijui miaka 2, mpaka na nguo imemvuka. Yani unajua mtu kama t-shirt kako hapa, mtu alirefuka yani mpaka na zile nguo zimempita. Watu tu wako hivi, wako shamba, mama yake na ndugu zake wengine wako shamba, wamelima, imefika ule muda wa kukula chakula na ndio waanze safari. Wanashangaa huko kwenye mahindi kuna tikisika, yani ni muda, ilikuwa ni kipindi cha palizi, cha mavuno. Wanaona huko mbona kwenye majani kuna move kama kuna mtu anafanya nini? Anakuja. Ukipita sehemu kumefungana sana na mahindi, ukipita hivi mtu akiwa kwa mbali anaona yale mahindi, mtu anapita hivi anapita, kwa sababu lazima upenye. Kwa hiyo akawa anashangaa huyu ni ujio wa nani, lakini hawakuwaza sana. Wanajua tu labda kuna mtu anakuja kutusalimia hapa shambani kwetu hivyo. Kuhamaki ndio ule mtoto. Akarudi paka pale kwao kabisa hivi. Wakakimbia kimbia, unajua ile kutawanyika kuona kitu cha ajabu, mna huyu kule huyu kule huyu kule. Lakini wakashangaa si mtu anatoweka au sio mtu nini, ni mtu bado anaendelea kusogea, lakini haongei, hafanyi chochote. Anaendelea tu bado kusogea. Anakuja haongei. Haongei afanye nini? Sasa wale watu unajua wameanza kurupuka kuanzia shambani. Sasa wanakimbia mpaka wamefika makazi ya watu na mtoto anawafuata huko huko. Yaani anaenda huko huko ambako wanakimbilia. Mpaka ikafika sehemu ambako sasa watu wapo kabisa, watu wanawaona, sio mtu mmoja au sio familia yake tu, watu tofauti tofauti wanamuona. Na kitu ambacho hakikuwa shock sana, si mtu alikufa wakamzika, ni mtu alifanya nini? Alitoweka. Basi watu wanaume wajasiri wakamuuliza, kwani ulikuwa wapi? Kuliendaje? Akasema nilikuwepo kwa tu kwa huyo mbibi, huyo mbibi walisema. Ehe, na toka huyo mbibi amefariki ulikuwa wapi? Tulikuwa tu tunapita pita tu, mimi nilikuwa nabaki tu huko ndani. Ulikuwa unakula nini? Anamtaja yule msichana alikuwa ananiletea chakula. Sasa kipindi hicho alikuwa anamletea chakula cha kawaida, kwa sababu baada ya huyo bibi kufariki kwenye hiyo nyumba ya asili ambayo alikuwa anakaa, palifungwa pakabaki tu kama pa historia. Na huyu mjukuu wake akawa anakula na watu wengine, anakaa na watu wengine, akai tena na bibi. Kwa hiyo kumbe alikuwa anamuona, na kwenye mazingira ya kawaida akawa anampelekea kile chakula wanakula kawaida, anampelekea. Yaani ule ufahamu wa kutoka mle ndani ulikuwa bado hajaupata kama watu wengine. Basi usiku alipotoka akamwambia mimi niko nakula tu chakula. Yaani ni mtu amedhoofika, lakini si anatisha kama vile tumezoea kuona si mamisukule anakuagaje. Akamwambia nilikuwa tu humo ndani. Akamwambia kuna mtu mwingine, akasema hamna mtu mwingine tu ni yeye anaongea. Lakini mtoto ametoweka kama miaka 2 3 na amerudi akiwa kwenye hali kama hiyo. Basi watu wengine wakawa wanawasisitiza wababu, wafungeni bana, tunakutana nao tukienda shambani. Yaani kama mtu wako alikufa in a good way, hauwezi kukutana naye kwenye mazingira hayo. Lakini kama kuna vile vile kulienda mpaka akafariki, ndio hao watu walikuwa wanaonekana sana. Basi hao wazee wazee wakafanya fanya vile walifanya, au sijui si mashe, ni watu wa mila mila na desturi. Kwa hiyo wakasema sijui wanaenda wanawafungia sehemu gani, wakawaomba sijui eti mtulie, msisumbue tena watu. Watu wanakimbizana kimbizana, hakuna vile kunaenda hivi hivi na hivi. Walivyofanya hivyo wakamaliza, wakasema kama kuna mtu anajua aliwahi kushiriki na huyo bibi ama msukule ama ako na hivyo vitu ndani kwake, hajitokeze, tumsaidie, kwa sababu it will reach a point hata aweza hata kuzilisha tena, zitasambaa sambaa, zinaweza zikamrudia na yeye. Kuna mama walikuwa na watu ndani wakajitokeza, yaani walikuwa na ushirikina ushirikina, na ndio walikuwa labda mtu mmoja ameanza na mtu mmoja, labda ndo mtu wake wa kwanza, hana misukule mingi. Mtu anajitokeza anaona kabisa kama huyu bibi alivyofariki mambo yamekuwa hivi, anatembea misukule inatembea, mara walikuwa wanachapwa fimbo humo ndani kwao na watu hawaonekani. Yaani watu ambao wana misukule mingine wanapigwa usiku, wanajipata wamelala ndani, wako nje. Yaani kama ile misukule ya ule bibi imewarudia wale watu wako kwenye kile kichama chao cha uchawi wa kijingajinga wa huko kijijini. Basi watu wakajitokeza, watu wakasema hata mimi niko naye, twendeni kwangu hivi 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 na hivi. Wengine unakuta wameweka, wengi walikuwa wanawekwa kwenye nyumba za mbuzi, mazizi. Wengine wanatua kwenye gala, zile gala za chakula. Kuna yale magala watu wanatengeneza nje hapo kama ya mbao, na mtoto anaweka sijui mahindi nini nini. Wengi walikuwa wanakaa huko kwenye mahindi, wengine wanakaa banda la kuku, watu wakaenda huko wanachoma zile sijui nyumba wanazichoma sijui nini. Yaani ikapita kama story na manyaunyau, kama uliwahi kuona eka eka ya manyaunyau, watu wanapita wanatoa mauchawi, wanatoa misukule.
Eh, najua hiyo.
Ehe, ndo hao wazee wakapita wakatoa toa watu, wakatoa toa watu, wakatoa toa watu. Finally watu wakaanza kutokuona tena vile vitu. Yule mtoto akawa amerudi, lakini akawa kama Hayuko vizuri kwenye kichwa chake. Yaani kama tuseme kama mtu amedumaa, yani akili haijachangamka, sio muongeaji, ni mtu anaobserve tu, anaangalia tu, yani hakurudi yule. Kila kiungo alikuwepo nacho. Watu wanakuambiaga tu sijui mtu amefariki amerudiana ulimi, huyo mtoto alikuwa na kila kitu.
Yaani alikuwa yuko safi kabisa.
Hey, alikuwa yuko safi tu, alikuwa anafunza funza.
Ila tu ni uelewa, akili kidogo ndo.
Ehe, na wale funza wa miguuni wale wanakamataga watu miguuni kama haunawi sijui ufanye nini. Ndio hivyo vitu alikuwa navyo, lakini vidole ako navyo, sehemu zake nyeti ako nazo, ulimi ako nao. Yaani kila kitu kilikuwa perfect. Wakamnyoa tu manywele alikuwa makubwa, kucha zilikuwa tu kawaida, yani hakuwa sijui msukule wa kusema au msukule, alikuwa tu kwenye mazingira mazuri. Basi watu wakawa wanasema tu kwamba kweli haya mambo ya kishirikina hapo kwenye jamii watu waache sijui nini na nini na nini. Yule bibi toka alipofariki hayo mambo hayakuonekanaga tena. Baada ya wale wazee kufungia hiyo misukule, hakuna mtu aliyekupishana tena na kitu cha ajabu. Yaani hiyo story ya kuonaona vitu vya ajabu ikawa imeisha. Sema ndo bado yule msichana, huyo msichana ambaye alikuwa analishaga misukule, akikaa anaweza akachukua chakula akaelekea huko kwa bibi yake. Anakwambia anapelekea watu chakula.
Na walikuwa wanaendelea bado wapo?
Hamna mtu.
Na vipi kuhusu huyu kijana, huyu mtoto ambaye alipona sasa?
Yeye hata shule tena alikuwa hafai wa kupeleka. Yaani alirudi lakini hayuko vizuri.
Yaani inaweza ikawa yuko mpaka sasa hivi.
Yupo, watu wapo huko. Sijui kusikia kama alifariki. Sema tu huyo sister yake ambaye alikuwepo, mimi ni rafiki yangu, yeye ako Nairobi saizi, yuko huko. Lakini mdogo wake yuko. Na ndio hivyo hivyo tu ni sasa ni mkubwa, ni kijana hata ni mkubwa.
Lakini bado hayuko sawa.
Hayuko sawa. Ehe. Anaongea lakini si unajua yani sijui nikwambiaje. Kuna watu hawako sawa lakini sio vichaa, lakini hawako sawa. Si unajua watu kama yaani kuna watu izaa zinaingiliana fulani hivi.
Dakika mbili
Ehe. Yaani ni mtu ehe.
hutaki kumpa dhamani.
Yaani ni mtu huwezi ukampeleka eti shule ukampeleka chuo, hapana. Yaani ni mtu tu yani akili yake inakuwaga chenga. Yaani akili yake ni chenga, yani matendo yake. Yaani unaweza ukamwambia labda kwa sababu ni mtu amekuwa huko kijijini sasa hivi anafanya labda biashara ya kuchotea watu maji analipwa. Unaweza akachota maji labda ya kumpa 50. Usipolipa hiyo 50 anaweza akachukua maji yote akayarudisha au akayamwaga chini. Yaani ana vitu fulani hivi ambavyo akili sio vya kawaida.
Si vya kawaida.
Kwa hiyo sio mtu wa kumconcerning kumpeleka shule wala kufanyaje, kwa sababu akili yake haijakaa sawa. Kuna sehemu alikuwepo about miaka 3 kama kwenye kifungo, saikolojia yake kama haijatulia. Lakini ni mtu yuko huko tu, sister yake ndo ako huko sasa hivi anafanya mambo yake, yupo huko na mama yao, wameendelea, kilimo imewaendeleza, wamejenga vizuri, lakini yeye tu ndio yuko kwenye situation hiyo. Yeah.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Ni matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea vizuri popote pale ulipo duniani, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Uingereza, wapi, na unafuatilia mikasa. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la kuweza kusapoti program, kuweza kusapoti kipindi, kwa sababu zipo changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini kwa sababu zipo nje ya uwezo wetu tunaamua kuzifikisha kwako mdau ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukijifunza kila siku kupitia hiki kipindi, umekuwa ukielimika na kujifunza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Watu wameweza kukomboka kiimani, pia wameweza kukomboka ki vitu vingi pia ambapo wanakuwa wanavisikiliza kupitia hii program. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunazipitia ikiwemo swala zima la usafiri, swala zima la sehemu za kufikia huko ambako tunasafiri kila siku mikoani. Kwa hiyo sisi kama sisi nguvu yetu imekuwa ni ndogo, hivyo tukaona ni bora tuwarudie nyie wadau muweze kuonyesha support kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunafahamu programu hii tunaiendesha sisi wenyewe bila ya kuwepo na mdhamini yoyote wala sponsorship yoyote. Kwa hiyo natumaini kupitia wewe unaweza ukanyoosha mkono wako kwa chochote kile ulichokuwa nacho kuweza kusupport program Na iko namba ya media maalum kabisa kwa ajili ya media ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya huo utaratibu. Kuanzia sasa unaruhusiwa kufanya hivyo kupitia hizo namba hapo, ili kuweza kusupport program, vipindi vizidi kuja vingi zaidi kila siku, kila kukicha, vikufikie kwa wakati na kuepukana na changamoto kama hizo za kudelay kwa kipindi, vifaa, usafiri. Sometimes stories zinatoka mbali sana, watu wanatoka mbali sana na wengine hawafanyi story bure pia. Kwa hiyo na huko pia tunakwenda sio makazi yetu, kwa hiyo tunalala kwenye lodge na nini kwa ajili ya kuhakikisha story zinapatikana. Kwa hiyo budget ni kubwa lakini nguvu ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba support yako mdau wa Mikasa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, na natumaini kuna vingi tumekusaidia, lakini na wewe pia unatakiwa utusaidie kwa chochote ulichokuwa nacho popote pale ulipo. Namba ni hiyo moja tu hapo ambayo inatumika kwa ajili ya kucollect ama kukusanya hizo support zenu wadau. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Asante sana.
Hapo nyekundu.